Na mtazamaji wa Tamu Online TV, ni presenter Sami kama kawaida, hope unanijua vizuri, niko mwenye madam hapa. Jitambulishe kwa majina.
Kwa majina ni Beth Kajijo.
Yes, kama kawaida, kama dawa, basi ni kwamba leo tunapiga issue na familia. Hapa leo ni kubaya, kutachemka, kutachemka tena sana. Ni kwamba kwenye familia kama tulivyosema, kuna watu wawili, kuna baba, kuna mama. Lakini leo topic yetu ni kwamba tunataka kuongea ni yupi ambaye anafelisha upande wa maendeleo hao watu wawili. Karibu uanze.
Okay, kwa upande wangu mi naona mwenye kuangusha uchumi au maendeleo katika familia sana sana ni wanawake, ambapo tuseme for example mwanamume pengine ameoa mwanamke na mali zake, lakini unaona ikikaa kwa muda ile mali inaenda ikididimia. Mi niko na example moja nishashuhudia na ilinihati sana. Kulikuwa na jirani walikuwa na wholesale. Bwana alikuwa akichukua maroon, akichukua loan akifindi pale kwa biashara, lakini yule mama naye alikuwa anachukua ile pesa akificha ficha akiweka kwa benki. Ikafikia mahali ikawa ile gasi imeanguka, lakini kwa bahati mbaya yule mama alikuja akapata ajali nizi, akapata ajali na akakufa. Mahali alikuwa anaweka ile pesa ni mahali ni Post Bank. Yule mwenye ile Post Bank, kwa sababu hapo kazini kwake na hapo ilikuwa karibu karibu, alienda pale akamwambia yule bwanake, bie pole kwa bibi yako kuaga, lakini kuna pesa alikuwa ameweka kwa benki. Akamuuliza ni pesa ngapi bibi yangu alikuwa ameweka.
Huyo bwana hakuwa anajua kwa bibi anaye.
Hakujua, walikuwa wakihangaika na maroni, saa ingine hata wause shamba ndio waongeze pale kwa biashara, lakini kasi inakaa, alafu kwa muda inaenda inaenda inarudi nyuma. Sasa akaambiwa ako na milioni 14. Bwana alilia, si ati alilia kwa sababu ya furaha, alilia na machungu, akauliza, mimi huyu bibi yangu nilimuoa tufanye maendeleo, kumbe yeye alikuwa ananienda kinyume, anaenda akichukua ile pesa akificha. Ikabidi achukue mpaka wale watoto wa ule mama, akasema pengine hawa watoto ndio alikuwa anawekea, na ikaleta chuki katika watoto na baba. Kwa hivyo sana sana wanawake, mnaenda unapata mtu amejijenga, ana maendeleo yake, wewe ukienda pale wewe unachuna ukivuta kwenu au ukifanya maendeleo yako kivyako, na wewe mwenyewe utaki ile kujituma wewe mwenyewe uweze kufanya kitu yako, au amweki ile kitu uwasi katika familia. Mimi hiyo ni moja ya kuona wanawake sana sana wanaangusha uchumi wa familia.
Okay, ni sawa sawa. Unajua pia kwa mwanadamu kusave, mimi nikiangalia wanawake huwa wanajaribu kuona mbele zaidi kushinda wanaume. Kwa nini nasema hivi? Ukumbuke mwanamke angekuwa ile pesa labda anaiweka pale, lakini ana mpango wa kinyume na ule bwana, ni kwamba angechukua anachukua na kutumia familia yao, lakini alikuwa ana save kwa ajili ya hiyo hiyo familia. Kwa hivyo mimi naona mwanaume kwa nini inafikia mahali ana fail. Kufeli kwa mwanaume kuna kuja hivi. Ukumbuke kitu ya kwanza, ukimuoa ujue huyo mwenye umemuoa kila kitu ni ufai, kwa sababu ina maana umemchukua ukasema huyu nimeamua nitamsimamia kwa kila kitu, kwa shida na raha, kama maandishi yanavyosema, nafikiri hata Biblia inasema kwa shida na raha. Kwa hivyo ujue yeye ukimuoa umeongeza familia, na umeongeza familia, ujue yeye ana wazazi, yeye atazaa na kuna wewe. So ujue kula kwake, kuvaa kwake na maendeleo pia pale ni yeye. Na ujue nyumbani kwako kukiwa kuna tatizo pia ni wewe, usiseme inakuwa vipi, kwa sababu wanaume wengine ni kwamba akiwa huyo bibi alafu kutoka watu wa kule wakina bibi kumtembelea, inakuwa hapa hakuna furaha, kwa sababu anaona labda kuna umekuja kunyanyaswa. Unasahau kuwa wewe uliongeza familia. Kwa hivyo ni part and parcel ya wewe huo unaweza ukainvest vizuri. No. Na kwa nini basi wewe kama mwanaume unajua hauja kwa save, kwa nini uoe mapema?
Okay.
Inafaa wewe kama mwanaume uwe na mipango ndio uje uingie kwa ndoa.
Okay. Kusema ukweli, watu wawili wakishikana, si ati mmoja kwa sababu yeye ni kichwa, kila kitu aumizwe. Hakuna. Kwa watu kuja pamoja ni watu kusaidiana, kwa sababu wanawake wengine wana feel mtu anaweza kuona rafiki yake anaishi maisha mazuri kuliko yeye mwenyewe. Hapo wakati mwingine Ule mwanamke atajaribu vyovyote vile atamuibia ule bwanake, na yeye kama ni vazi avae kama la jirani, au kama ni nywele atengeze kama la jirani. Tuseme hata kama ni nyumbani, si ati wewe kwa sababu wewe ni mwanaume wewe ndio utabeba mpaka mambo ya kwenu ubebe kila mahali. Hapana, hiyo siwezi kubaliana na yeye. Hiyo ni kufinyilia binadamu. Ujue yule tu ni mtu kama wewe, tofauti ni vile Mungu amemuumba mwanamume, lakini hakuna tofauti ya mwanamume na mwanamke, ni yeye vile tu ni kichwa, lakini upande wa kujituma ni kila mtu ajitume. Alafu mwanamke anaweza kuwa atamaliza biashara yake kwa mambo madogo madogo, kwa sababu anataka kushow off, anataka rafiki zake waone pengine yeye ana drive, afadhali yeye aende achukue pesa ingelipia mtoto shule, aende akodishe gari, ashinde kupiga marapu au avae mavazi yangu ya ngumu ngumu kuonyesha yeye na yeye anaviweza. Of which angekuwa na yeye anajua ile uchungu wa kufanya ile kazi, ingefanya afanye bidii sana na kuweka ile kitu wazi. Sana sana wanaume wengi hata wafikishi 60 years katika marriage. Kwa sababu gani? Mwanaume atakuwa anafanya kazi miaka yote, pesa yake akitumia mwanamke. Mwanamke akijua mwanaume ile kamba ya kufurahisha ile pesa imekatika, anaanza kiburi na madharau. Unaona? Mwanaume pale anajua sasa, mimi nilikuwa pengine nimenunua kashamba, nimejengesha nyumba zangu za rent, narudi kule pengine nyumbani kwa sababu ruta yangu imefika kukula usee, lakini usee wake haufiki. Kwa sababu gani? Ya yale madharau mwanamke atamuonyesha, kwa sababu amchukulii kama binadamu. Wanawake wengi wako kwa zile mboma za watu kuchuna, si hata kuna ravu iko pale. Mwanaume akifika pale ukimwambia nifulie nguo, kwani kuna sabuni? Ukitaka kumuuliza hizi rent zangu zinatoka pesa ngapi, anakuuliza ni zako. Ofuishi wewe ndio uling'ang'ana kufanya nini? Kujenga. Wanaume wanakuwa stress, wanakufa kabla ya miaka yao kwa sababu ya sisi wanawake wengi.
Okay.
Wanafaa wabadilike, wajue wale ni binadamu. Kuwe kuna pesa, hakuna pesa, upendo ni kitu cha kitu kimoja, na ni ile watu washirikiane pamoja kufanya kazi wote. Hakuna ati kusema ati mwanaume ndiye anafaa aprovide kila kitu. Hapo nimewatetea wanaume kwa namba moja.
Yes, mtazamaji wetu basi wa Watamu Online TV, ni kwamba kwa wale wote ambao wameinvest upande wa manyumba, wale wazee wanaitwa malandlord. Ukiwa una nyumba yako pale, basi ungetaka kuangalia agent wazuri wanaweza kumanage nyumba yako, basi wewe tembelea hawa jamaa wanajiita Mzini Real Estate. Hii ni kampuni nyingine ambayo inasimamia manyumba vizuri sana, na ukumbuke basi ni kwamba ikifika tarehe 10 ya kila mwezi, wewe kama mwenye nyumba, kama landlord, basi unapewa pesa zako zote, aidha wapangaji wamelipa ama hawajalipa, wewe unalipwa, halafu wao watalipa polepole kule kwa agent. Basi wewe ukitaka kupata faida, tembelea hawa jamaa, namba zao ziko hapa, na ukumbuke basi ni kwamba hii ni kitu iko real, na wewe ukitaka loan pia unaweza ukapewa loan, na vile vile ukitaka advance, kwa sababu mambo yameenda kombo kidogo, unaweza ukapewa pesa alafu mtakatiana baadaye polepole. Ukumbuke basi kama mwanaume ni jukumu lako. Na kwa nini basi useme huyu mwanamke anapenda kushow off? Ni part of hiyo huyo mwanamke. Unajua mwanamke lazima ang'are. Napata lazima asonge vizuri, lazima avae vizuri. Kwa nini basi usimng'arishe? Na ukienda kule nje akipita ambaye ameng'ara unageuza shingo. Kwa nini unageuza shingo?
Sasa hiyo ina depend na mapato. Watu wote wafanani. Inaweza kuwa msasi wako alikusomesha vizuri ukapata kazi. Kuna mwingine mwanaume alizaliwa katika familia maskini, kazi yake ni mjengo. Huwezi kufananisha mtu wa mjengo na mtu anafanya benki, lakini hata mwenye fanya ako mjengo ana familia. Yaani inafaa tu upende mtu kutoka kwa roho, si kutoka kwa kile kitu unaona.
Ni vizuri.
Unaona? Na ndio unapata wanawake wengi ndio wanawake wa kwenda kwa waganga. Wanaume ni very few wanaendanga kwa waganga. Kwa sababu gani?
We, sio ngine namna gani?
Wanataka wawafunike nyinyi, mfunikwe nyinyi.
Okay, ni sawa.
Hata mama akikupigia simu akikwambia mwanangu nataka sukari, nataka kitu fulani, wewe uko hapo tu susu tu. Wanawake tuache, mtu akijituma na wewe akijituma huku na huku, mkishikanisha mnafanya kitu. Lakini wakati uko pale endo, wewe ni wewe na mdomo kwa majirani, wewe ni mwanamke, wewe kupigana na marafiki zako, una time tu ya kusengenya kwa sababu hutaki kutoka kujituma. Hata ukiachwa pale nyumbani, mwanaume akikuja nguo mahali alipata nguo ni pale pale, wewe umekaa tu kwa TikTok chat na wanaume wengine. Hata yule mwanaume akiwa kwa hiyo nyumba au mdhamini, ukija chakula hakuna na ameacha ile pesa.
Yaani wanawake waache kutesa wanaume.
Okay, mimi basi hayo ni maoni yake.
Hapo nimekataa.
Mimi nataka nikwambie basi ukitaka kufuatilia hizi video zetu basi wewe kufanya subscribe Watamu Online TV, alafu utakuwa unazipata moja kwa moja. Mimi ninavyosema ni kwamba mwanaume, kwa nini useme basi mimi napiga mjengo, mimi napata ipato yangu ni ndogo? Kwa nini useme hivyo? Kwani wakati unamuoa yule huko unajua yeye anahitaji kushughulikiwa.
Kwa nini wewe mwanamke wewe ukafuata mtu wa mjengo na unajua kipato chake ni hicho, lakini wewe unataka nguo 10,000 of which unajua mapato yake ni ya shilingi 1,000 kwa mwezi? Hapo ndio kukula, hapo ndio msasi, hapo ndio shule, ndio kila kitu. Kwa nini na wewe usitumie akili? Wewe umepelekwa pale na pesa au umepelekwa pale na upendo? Kwa sababu watu wakipendana waangalii chochote, wanaangalia ile love, na wakikaa pamoja wakipanga, hata hiyo anaweza kuwa anafanya biashara huku, bwana akitoka huku, lakini si kukaa hapo tu vikao vya ombea ombea, eh? Alafu wewe unatarajia mwanaume akumfanyie kitu chochote kile wewe unataka, kama ni fashion akupatie, kama ni pesa atumie mamako, atatoa wapi? Nyinyi wanawake ndio mnafanya, wanawake wengi ndio wanafanya wanaume hata kwenda kuiba, kwa sababu amekufinya mpaka kila kitu anataka, mpaka sana sasa kufikiria sasa nifanye nini, hii hali imekuwa ngumu, aende akakuibia wewe, na hata akikuibia si hata wewe, hata uko pale tu mwili, lakini roho iko hata kwa jirani au roho iko kwa mtu mwingine tofauti. Hiyo si haki. Hebu tupende wanaume wetu kama wanatupenda na tuangalie kulingana na mapato yao, tusiwapeleke mbio ile mpaka hata tuwaue na mapresha. Hiyo si haki.
Okay, labda pengine kulingana na maoni yako ni mazuri, lakini mimi ninavyosema ni kwamba ukiwa umeamua kuingia kwa ndoa, kitu cha kwanza, ukiwa umeamua kuingia kwa ndoa, ujue yule ambaye umemuingiza kwa ndoa lazima atahitaji kuna mahitaji atahitaji, sawa? Na hayo mahitaji yote ni wewe. Usiseme eti mimi nimemuoa alafu hali yangu iko down, nimemuoa lakini napangia watoto. Kwani wakati unaoa huko unajua utazaa?
Sasa jua kitu kimoja.
Na ngoja bado nakuja huko unajua utazaa, si ulikuwa unajua mimi naoa huyu lakini hatapata watoto?
Ehe.
Kwa nini usijipange kwanza ndio ukaingia kwenye ndoa? Mimi ninavyosema ni wanaume wanafeli kwa sababu wakati wote kama unataka kuingia kwenye mahusiano, ufikirie mara mbili. Ukumbuke mimi naingia naye leo kwa mahusiano, lakini kuna kesho utapata watoto, utahitaji maendeleo. Kwa nini basi umchukue mtoto wenyewe halafu uje umtese kwa sababu unasema ipato yangu iko chini nitasomesha? Kwa nini yeye aone majirani wameng'ara, yeye asing'are? Kwani yeye si mwanadamu? Yeye anahitaji kupata mahitaji sawa na yule mwingine ambaye anang'ara.
Okay. Kwa upande wako hiyo ni mafikira yako. Ujue mtu anaweza kuwa unapata kila kitu, lakini ukumbuke hata kunaweza kuwa na ugonjwa ule jamaa pengine a paralyze au mgonjwa hawezi kuprovide. Ndio wewe mwanamke ukiwa katika ile nyumba ndio mtakufa, au ndio utatoka kufanya kukusanya virago vyako uende ukaolewe, au ndio utarudi kwa nyumbani. Mimi nasema kitu kimoja, wewe mwanamke usiwe unaangalia mwanaume juu kila kitu, mpaka chumvi wewe unaomba mwanaume, mpaka mwanaume akigonjeka kwa sababu una hasira, hakuna pesa ina flow kwa nini yako, kwa mpesa yako au hajaweka kwa meza, uanze kumtesa. Nishaona mwanaume amefanya ujeshi, lakini wakati aligonjeka bibi yake akimbadilisha diaper anamtandika kwa sababu pesa imeisha. Hiyo sasa ndio mnaua wanaume wanakufa mapema. Kwa nini wanaume wanateswa? Mimi hapo hapo mimi ni mwanamke, lakini nasema ule ukweli, wanaume wanapitia hali ngumu na wanawake, kwa sababu wanawake wanaamini wao ni kupewa, hawatarajii kupeana. Kwa nini? This should be two way traffic. What should be one side? Eh? Hatujafikia hapo bwana, hatujafika Thika Highway.
Yes, wale watazamaji wetu, basi ukitaka mahali ambapo unaweza starehe vizuri ukaenjoy na familia yako, watoto wako wakiwa wanaogelea hapa, basi tembea hapa Havila City Garden. Hapa Havila Garden kwamba ni pazuri sana, mandhari yake ni kama unavyoona ni pazuri. Na wale ambao ni wapenzi wa gym, kuna gym hapa unaweza ukaja ukajienjoy. Kuna vitanda vizuri, unaweza ukalala ukapumzika kabisa, ukaondoa stress zote. Ukumbuke Havila City Garden ndio sehemu pekee yake Watamu ambao ina mahali pazuri kwa kujienjoy. Kwa hivyo wale ambao wanatembea Watamu, basi usisahau Havila ni wapi? Kama unakaribia kuingia Timboni, on left hand side kuna signboard kubwa hapo hapo nje, kuna sign, kuna car wash unaweza ukaingia. Kuna parking nyingine kubwa sana, unaweza ukaweka gari yako ama bike yako pale na ukaingia na familia yako na mkajienjoy. Mimi ninavyosema ni kwamba mwanaume akishaoa, ukumbuke ni yule mwanamke anachukua grants kwako, sawa? Kwa hivyo chenye unampa seta atarudisha. No, usi expect kurudishwa kitu kwa sababu yule umemuoa uje umhudumie. Kitu ya kwanza ninachosema ni kwamba kama wewe unaona mambo kidogo yanakuwa magumu hapo kwa nyumba, unaweza ukafanya hivi. Mimi naweza nikawashauri wale ndugu zangu wanaume ambao wanapata changamoto, kwa sababu kumbuke mwanamke ni lazima umshughulikie. Kama unajua wewe kipato yako iko hizo low budget, Unaweza ukafanya hivi, ukapanga labda tarehe 15 mshahara utaingia mwisho wa mwezi. Hapo katika tarehe 15 ukakaa wewe na bibi yako ukamwambia, unajua nini, kipato yangu ni 20,000, basi la kufanya tubajeti ile 20,000, tutafanya nini? Na ukumbuke kwenye budgeting lazima umweke mwanamke pesa yake ya kando ambayo ni extra. Sija kawa anatembea kwa na kitu mwenzako anaweza nunua kitu kidogo, wewe yeye hawezi kununua paka simu, bwana nimeona kitu fulani, itakuwa si hivyo. Mwanaume ambaye amekamilika bwana alikuwa na mpangilio mzuri na mwana wako ang'are, kwa sababu mwanamke wako ndio kila kitu. Kama yeye hata ng'ara, hata wewe utakuwa unaonekana vipi kwa nini? Labda pengine umeenda sherehe.
Oh.
Umeenda sherehe, hususan naona wanaume wengi wanafeli kwa sababu mtu ameenda sherehe, lakini pale kwa sherehe bibi yake amekaa huko mbali, yeye naye amekaa kule mbali. Kwa sababu gani? Bibi yake hajang'ara, hujamhudumia vizuri, ambao hiyo huwa unamnyanyasa mwanamke. Kwa nini basi wewe hata hiyo kidogo ambayo unapata usibudget ukasema bibi yangu namwekea hiki itamsaidia, labda tumeenda mahali fulani atakuwa na extra.
No.
Ameshikwa na issue nyumbani, basi paka akupigia kutafute mara wewe na wewe, kwa sababu unasema ni low budget, upatikane hata kwa simu.
Okay, mimi shauri langu both side, both men and women, ile naweza kusema ni mwanaume kama pengine unaweza kuwekea bibi yako kasi, isiwe kila kitu anakuomba, umwekee kasi awe at least anapata ile kidogo, mkikuja mkichanganya pamoja mnafanya maendeleo. Alafu wanawake tusiwe na siri nyingi mpaka hata wanaume wakija kujua wengine hata wanafenti au wanakufa. Mambo mengine tuweke uwasi, tusiwe tunawaenda kinyume. Alafu tusiwe sisi tuna demand sana. Wewe hukupelekwa pale, wewe kama wewe kikitoi au kisishiwaya, wewe kila wakati ni kulishwa, ni kulishwa, ni kulishwa. Umepelekwa pale msaidiane, yani si mtu mmoja awe mtumwa, si mtu mmoja ahangaike, si mtu mmoja atoke roho, kwa sababu wewe ni mwanamke na mwanaume anafaa alete. Hakuna mtu afai alete, ni muwe pamoja. Huyu akileta huku na huku na huku, unasema leo tunafanya maendeleo haya, yani na ile upendo katika familia. Lakini tusiwe tunawafinyilia wanaume sana, kwa sababu mwanaume anaangaliwa kote kote, si kwa wasasi wako, si kwa wasasi wako, si kwa ndugu zake, na hakuna yule atabwaga. Lakini sasa wewe na wewe ukimshika mkono, nafikiri mtaenda mahali. Hiyo ndio naweza ku advise, na muangalie hiyo nini, msifinye sana wanaume, msiwafinye.
Yeah, tukimalizia basi ni kwamba kwa wale ambao wanatazama, wewe la kufanya dondosha hapo kwa comment section, andika ni kitu gani labda next ungetaka tuiongelee, ni wapi ambapo ungetaka kurekebisha, basi kupitia wewe tutapiga hatua na tutasonga mbele zaidi. Kwa hivyo mimi ni presenter Sami 254. Kwa tutamalizia interview, labda pengine neno la mwisho, mko sawa?
Okay, mimi sina mengi ya kuongea. Tutawasikiza from your comment, na kama tumekosa mtatukosoa. Bye.
Okay, sawa. Thank you.